Ya kanuni za kudumu za Bunge, toleo la Februari 2023. Marekebisho yaliyohitaji kufanyika yanatokana na changamoto zilizojitokeza katika utendaji kazi wa kamati kufuatia marekebisho yaliyofanyika mwezi Februari 2023 na marekebisho ya Baraza la Mawaziri yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais mwezi Julai 2023. Kamati iliridhia kufanya marekebisho katika kifungu cha 6 kinachoainisha kamati na wizara inazozisimamia na kifungu cha 9 kinachobainisha majukumu ya kamati ya Bunge ya bajeti kama ifuatavyo. A. Kamati ya Viwanda, Biashara kusimamia shughuli za Wizara ya Mifugo na Uvuvi. B. Kamati ya Utawala, Katiba na Sheria imeongezewa jukumu la kusimamia shughuli za Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. C. Kamati ya Maji na Mazingira itasimamia shughuli za Wizara ya Maji na Masuala ya Mazingira katika Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Na D. Kamati ya Bajeti itakuwa na jukumu la kusimamia shughuli za Wizara ya Fedha, Tume ya Taifa ya Mipango pamoja na shughuli nyingine kama zilivyoorodheshwa katika kifungu cha 9 cha nyongeza ya 8. Marekebisho hayo yamewasilishwa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa hatua za kutangazwa kwenye gazeti la Serikali. Nyongeza ya 8 mpya itaanza kutumika rasmi mara baada ya kutangazwa katika gazeti la Serikali. Hakutakuwa na toleo jipya la kanuni, hivyo toleo la Februari 2023 litaendelea kutumika isipokuwa kwa nyongeza ya 8 ambapo ile iliyotangazwa katika gazeti la Serikali ndiyo itakayotumika. Waheshimiwa wabunge, taarifa ya Spika nyingine inazungumzia miswada ambayo bunge hili lilifanyia kazi. Waheshimiwa Bunge, katika mkutano wa 11 wa Bunge, Bunge lilipitisha miswada 7 ya sheria kama ifuatavyo. Kwanza ni mswada wa sheria ya Tume ya Mipango wa mwaka 2023. Pili, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya Idara ya Usalama wa Taifa wa mwaka 2023, yani the Tanzania Intelligence and Security Service Amendments Bill 2023. Tatu, mswada wa sheria ya marekebisho yaliyotokana na urekebu wa sheria mbalimbali wa mwaka 2023, yani the Laws Revision Miscellaneous Amendments Bill 2023. Nne, mswada wa marekebisho ya sheria ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi wa mwaka 2023, yani the Public Private Partnership Amendment Bill 2023. Tano, mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2023, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments Bill 2023. Na sita, mswada wa sheria ya matumizi ya fedha wa mwaka 2023, yani the Appropriation Bill 2023. Na saba, mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2023, yani the Finance Bill 2023. Kwa taarifa hii, Waheshimiwa Bunge, napenda kuliarifu bunge hili tukufu kuwa marekebisho ya sheria ya Idara ya Usalama wa Taifa namba 2 ya mwaka 2023, yani the Tanzania Intelligence and Security Service Amendments Act number 2 of 2023. Pia tunayo sheria ya marekebisho yaliyotokana na urekebu wa sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2023, yani the Laws Revision Miscellaneous Amendments Act number 3 of 2023. Nne, tunayo sheria ya marekebisho ya sheria ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi namba 4 ya mwaka 2023, yani the Public Private Partnership Amendments Act number 4 of 2023.
Tunayo pia sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 5 ya mwaka 2023, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments Act number 5 of 2023. Tunayo pia sheria ya manunuzi ya sheria ya matumizi ya fedha namba 6 ya mwaka 2023, yani the Appropriation Act number 6 of 2023. Na mwisho tunayo sheria ya fedha namba 7 ya mwaka 2023, yani the Finance Act number 7 of 2023. Waheshimiwa wabunge, hiyo ndio ilikuwa taarifa ya Spika na kuwa sheria za nchi. Sasa zimekuwa sheria za nchi na zina majina yafuatayo. Kwanza.